Leo bwana, nataka nikufahamishe kuhusiana na hili kombe la dunia. Kama ulikuwa ufahamu, sasa fahamu kwamba limewahi kuibiwa. Sikiliza. Machi 20 mwaka 1966, miezi minne kabla ya michuano hiyo ya kombe la dunia, unaambiwa kwamba kombe hilo liliibiwa na msako mkali kutembezwa, ambapo baadaye likaja kugunduliwa na mbwa wa upelelezi ambaye aliitwa Pickles, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kupita kwa siku 7. Tena lilikuwa limefungwa katika gazeti huko London. Disemba 19 mwaka 1983 likaibiwa tena na kusababisha wanaume wanne kuhukumiwa kwa wizi bila ushahidi, na kombe hilo halijawahi kupatikana tena, huku ikiaminika kuwa liliyeyushwa na kisha kuuzwa. FIFA ililazimika kuagiza nakala ya kombe la dunia iliyotengenezwa na Eastman Kodak kwa kutumia kilo 1.8 za dhahabu na kisha kukabidhiwa kwa mshindi wa michuano likiitwa FIFA World Cup. Sasa hicho ndicho ambacho kiliendelea kuhusiana na kombe la dunia bwana. Limekwisha kuibiwa mara kadhaa na lisipatikane kabisa. La kwanza likapatikana, la pili likayeyushwa. Kama ulikuwa ufahamu, pale kuna thamani ya kutosha. Ukilipata ukaliuza bwana weye, umetoboa hivyo.